Tutaenda kujifunza somo linaloitwa mwana. Mwana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa pili, samahani, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Nisomee kama umepata haraka haraka. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Tusome. Soma kwa kituo kabisa.
Timotheo wa pili 3:10.
Ndio, mstari mmoja tu.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
bali wewe umeyafuata mafundisho yangu
bali wewe umeyafuata mafundisho yangu
na mwenendo wangu
na mwenendo wangu
na makusudi yangu
na makusudi yangu na imani na uvumilivu.
na imani na uvumilivu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo anamwandikia mtoto, anamwandikia mwana aliyemzaa kiroho. Alikuwa anampenda sana, alikuwa anamthamini. Anamwandikia, bali wewe mwanangu umeyafuata mafundisho yangu, umeufuata mwenendo wangu, umelijua kusudi langu na imani pamoja na uvumilivu. Nataka kuhubiri leo somo linaloitwa mwana. Nimesema hapa kuna makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni mwana. Kundi la pili linaitwa Mkristo. Kundi la tatu ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuelezea Upentekoste au PMC motomoto kiuhalisi. Bwana asifiwe sana. Huenda mimi nimekuja motomoto nikawa nimeelewa kiuhalisi kuliko walioelewa wengine. Biblia inasema katika makundi haya matatu, mwana, Mkristo na mshirika. Nataka nielezee hali ya mshirika. Paulo anasema bali wewe umeyafuata. Anamwelezea mwana, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Lakini nataka nielezee kwanza habari ya mshirika. Mshirika ni nani katika kanisa? Mshirika ni mshiriki tu wa kanisa. Anaweza kuwa hapa baadaye anaondoka. Mshirika ni mtu ambaye anashiriki tu kanisa hapa. Anaweza kuwa hapa baadaye anaondoka. Na mshiriki, tukiwa na washirika hapa kanisani, kama mwimbaji yoyote atakuja au Rose Muhando au Martha Mwaipaja akija mahali hapa, hutakuta mshirika hapa. Hapo utakuta wana. Bwana asifiwe sana. Utawakuta wote washirika hawatakuwepo siku hiyo, watakula ibada huko, lakini hapa watabakia wana tu. Huyu ni mshirika. Anaweza akawa hapa, lakini siku nyingine hutamuona, ataondoka. Ndio maana naelezea habari ya mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika anaweza kukupa fungu la 10. Mshirika anaweza asitoe fungu la 10 kwa sababu ni mshiriki, kwa sababu sio mwana. Mwana anajenga na baba yake. Mwana anajenga na wazazi wake. Mshirika mkianza kujenga kama jengo hili, anakimbia kwanza. Likisha kumalizika anakuwepo. Huyu anaitwa mshirika. Bwana asifiwe sana. Niseme sisi hatutaki washirika, tunataka wana. Wana ni halisi. Haleluya. Hatutaki washirika, tunataka wana. Washirika watatuweka mahali pabaya. Angalia makanisa yaliyo na washirika. Kabla sijafika mahali hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika anaweza akatoa fungu la 10, mshirika anaweza asitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nije sehemu moja tena ya pili, Mkristo. Mkristo anaweza kuwa hapa lakini anajua baba yake yuko Tabora. Anajua baba yake yuko Kasulu. Akipata tatizo hapa hawezi akamuona mchungaji kwanza mpaka amwambie baba yake aliyoko Tabora. Huyu ni Mkristo. Vile vile Mkristo anaweza sitoe fungu la 10 hapa akamtumia baba yake aliyoko Mbeya. Hapa akaleta shilingi 5,000. Huyu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nafundisha habari ya mwana. Mkristo ukimwambia mimi ni nani, atakwambia wewe ni mchungaji. Hawezi akakutambua kwamba wewe ni baba yake, anakutambua wewe ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanielewa tu, nisamehe. Mkristo na mshirika ni vigumu sana kumtamkia baraka, kwa sababu ni mshiriki, kwa sababu ni Mkristo. Jamani, ninapoelezea habari ya Wakristo ni vigumu sana kumtamkia baraka mtu ambaye anajua huyu sio baba yangu, huyu sio askofu wangu, nina askofu ambaye yuko Tabora. Akija hapa, kilio chake cha kwanza akipata matatizo anamkumbuka baba yake. Huyu ni Mkristo. Washirika na Wakristo ndio walioleta tabu katika kanisa, ndio waliowaletea wachungaji wetu shida na matatizo. Wakristo na washirika ndio waliowaletea wachungaji pressure katika makanisa. Wakristo na washirika ndio wachawi wakubwa katika kanisa. Wakristo na washirika tunao. Mimi nimeenda Kigoma, mimi ni mtu wa Singida, lakini nimeona Wakristo na washirika ndio wanaoongoza kuwapa wachungaji sumu na kuwaua watu wetu. Nimeenda Kigoma, nilishajifunza mambo mengi. Nikasema hii sio motomoto ambayo waliokufa wangefufuka wangedai haki kuliko sasa hivi rafurafu. Wakristo na washirika ndio waliotulogea wake zetu. Wakristo na washirika ndio wanaopigana kwenye kwaya. Wakristo, hamjawahi kuona Mkristo anakuja hapa lakini mchawi?
Hawamjawahi kuona mshirika anakuja hapa ametoroka kijijini akasema wakiniona kwa kuwa mimi ni mchawi wataniua, ngoja nikajifiche kanisani. Wako hawana usalama, wako pamoja na sisi. Sisi hatutaki kujenga urafiki na Wakristo na washirika. Tunahitaji mwana ambaye yuko tayari kufa na baba yake. Haleluya! Tukisema sisi ni wa motomoto, tunamaanisha sisi ni watoto wa Mungu. Hatumaanishi. Mimi nilikuwa nasoma, tulienda kusoma kule Zambia. Sio hawa mnaowaona ndio Wakristo na washirika tu, hata na wachungaji. Mimi tulikuwa tunaweka mabegi, anaingia mchungaji kabisa, anaenda kupekua mabegi yetu, anaiba hela, anaiba masuti. Hawa nao ni washirika, hawa nao ni Wakristo, wanaongoza, wanahubiri. Wakianza kuhubiri utafikiria Mungu anashuka leo, lakini Mungu anahitaji wana. Kwani Biblia inasema kwamba wengi watakuja watasema, Bwana Bwana, tulifanya miujiza, Bwana Bwana, tulinena kwa lugha, lakini Bwana akawaambia kwamba ondokeni kwangu, mimi siwajui. Kwa nini watu waliofanya ishara kwa jina la Yesu alafu Yesu asiwajue? Ni kwa sababu walikuwa Wakristo tu. Mwana hujenga na baba yake. Mwana hukaa. Hata mtu akiwa tajiri amwambie mtoto wako njoo kwangu ule vizuri, unywe vizuri, hataenda kwa sababu anajua huyo sio baba. Mwana yuko tayari kulala na njaa na wazazi wake. Tukiwa na washirika na Wakristo hapa, likitukia jambo, wa kwanza kutoroka ni mshirika na Mkristo, lakini wana watasimama kidete. Alafu baadaye jambo likitoka, utawaona washirika na Wakristo wanaingia kanisani, wakianza kuimba wanataka faraja tu, hawataki kuwa mwana. Tunataka kuwa mwana. Haleluya. Tukiwa mwana tutamjua Baba. Wakristo na washirika ndio waliojaa usinzi wako kanisani, ndio waliojaa ukahaba wako kanisani, ndio waliojaa uchawi wako kanisani. Washirika na Wakristo ndio wakipatwa hata kifua kikuu au magonjwa tu kidogo, wanahama hapa wanaenda kutafuta manabii. Kwa sababu gani? Ni Wakristo. Lakini tukiwa wa Baba, Biblia inasema kwamba waangalieni shomoro. Anasema hata unywele wako utakapoanguka yeye anaujua. Hata utakapoumwa yeye anajua unaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na baba yangu na mama. Wakati nilipoumwa tayari baba alijua naumwa nini, lakini mimi sijui kusema. Walinikimbiza hospitalini. Sasa hivi magonjwa yanakuja yanakaa kwa sababu tu wa Kristo. Magonjwa yanakuja yanaishi kwa sababu si ni wa Kristo. Lakini tukiishi ndani ya Baba, Biblia inasema sitakufa, nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Tunao watu wa Kristo na washirika. Nilienda Mbeya, kuna bwana mmoja tumesoma nayo chuo cha Biblia, ameandika mlangoni, kumuona nabii ni shilingi 20,000, kutoa mzimu ni shilingi 150,000, kutoa pepo sijui ni 50, mpaka 500,000. Hawa sio watu wa Mungu.
Ndio maana mnawakimbilia huko. Lakini tukikaa kwenye mkono wa Baba, sisi tutapata afya. Bwana ataponya majeraha yetu. Bwana atatuponya, hakuna ugonjwa utakaokaa kwetu. Tunatishiwa na watu ambao sio Baba. Mtu anakupoint. Nilisikia mmoja kwenye redio anasema nipigie nikutabirie. Yaani yeye anatembea na unabii wa watu. Nipigie simu hapa kwenye redio nikutabirie. Mama mmoja akampigia. Sasa mama anahitaji lingine, yeye anamwambia umelogwa na ndugu zako. Mama yule anasema kwamba mimi sio kwamba nataka uniambie mambo ya kulogwa, mimi ninahitaji lingine sio hilo. Akamwambia ndugu zako wanakufuata nyuma sana, wanakuonea kijicho. Hawa sio watu wa Mungu, hawana kweli. Mtoto wa Mungu ana maadili ya Mungu. Mtoto aliye na baba ana maadili ya baba, ana maarifa ya baba, sio kwenda kushtuliwa. Mtu atakupoint tu, unasumbuliwa na mizimu. Ndio baba, ndio. Alikuja nabii mmoja akasimama kwenye kanisa letu la Singida, akasema wewe binti na yule kijana mtaoana, Mungu ameniambia mtaoana. Anayetujua vizuri ni baba yetu aliyetulea tukakuwa mpaka hapa. Haleluya! Hakuna mtu mwingine anayekujua eti aseme Bwana amesema utaniua. Mbona walioana wakamsumbua na mchungaji wao mpaka wakawaona. Ndoa ilidumu. Tulifunga Jumamosi, saa 12 ya Jumapili ilivunjika. Mwanaume akakimbia akaenda kufia kule Moshi, sehemu moja inaitwa Kifaru. Nani amesema? Nabii. Mwingine akaja akasema wewe binti na wewe mama, Bwana ameniambia tuwe tunaenda kuhubiri sehemu moja inaitwa Mtakuja. Baadaye akawatia mimba. Sisi tunataka kuongozwa na mkono wa Baba. Haleluya! Baba ndiye anayetujua vizuri. Bwana asifiwe sana. Petro alikuwa ni mtoto wa Mungu. Yesu akamwambia walipokuwa wanatembea kwenda Yerusalemu, Yesu akamwambia rudi nyuma wewe shetani. Samahani, nikikwambia hivi, nikikwambia labda nimwambie katibu wetu hapa, usilale. Bwana asifiwe sana. Nikimwambia samahani, labda mchungaji anafahamu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Samahani, nisamehe. Asante. Nakuomba kidogo, nakuomba. Samahani, samahani, ni mfano tunafundisha kanisa. Labda tunatembea na mchungaji hapa, nikawa mbele yake kidogo, alafu baadaye nikajisikia nikamwambia rudi nyuma shetani. Mchungaji kibinadamu utanielewaje? Bwana asifiwe sana. Atanielewa vibaya. Lakini Petro akaambiwa na Yesu, rudi nyuma shetani. Bwana asifiwe sana. Akataka kutoroka, akasema tuende kwa nani? Kwako kuna uzima tele. Haleluya. Lakini ukimwambia Mkristo hivi, ukimkemea Mkristo, atasema huyu naye ametokea wapi ili mchungaji hili? Mbona kuna makanisa mengi mazuri kule? Wakristo mna tabu, hamwendi mbinguni. Washirika hamwendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Yuda. Akatamani mafuta aliyoletewa Yesu. Akasema si angeuzwa Bwana tupate hela. Lakini alisema hivyo kwa sababu anazitaka hela. Yesu akamwambia masikini mnao siku zote, lakini leo mimi nimeonekana hapa. Akatoka, akakumbuka vipande 30 vya pesa. Huyo alikuwa ni mshirika. Huyo ndiye alikuwa ni Mkristo.
Akaenda kuambia makuhani, mtanipa hela ngapi ni msaliti kwenu? Hata na wewe ukikemewa hapo utatoka, utaenda. Kwa nini jamani niseme hivi? Nilikuwa nashangaa sana. Vikao vyetu vinafanyika kule Bitale, lakini siri zote zinatoka nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna Wakristo, tuna washirika umomo. We angalia siri inayofanyika hapa. Tukisema tumemtenga mtu fulani alafu tumuombee, utashangaa mitaani kule siri zenu zimejaa, unajulikana moja mpaka zeti. Kwa sababu mshirika akitoka hapa akikemewa ataenda kuambia akina mama Kimbo. Wako akina mama Kimbo hapa. Tunataka mbadilike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Unaenda kupewa maneno 30 ya mchungaji wako. Kwanza anajiona, ana gari, ana hiki, ana hiki. Unapewa vipande 30 vya maneno ya kumsuta na kuwafanya wengine wakate tamaa. Kumbe umekemewa na Baba, unastahili kurudi kwa Baba, maana Baba anakujua vizuri kuliko mwingine. Haleluya! Haleluya. Hiyo ndio motomoto. Nimekwambia wangefufuka wale walioianzisha motomoto wangekutoa kasoro. Nikisikia historia ya motomoto inanibadilisha kutoka utumwa nilioutumikia kuja katika utukufu. Washirika tunao hapa wanagombana kila saa, wanapigana. Sasa hivi mwingine amekaa nyuma, ameogopa kuja huku mbele kwa sababu adui yake yuko hapa. Haleluya. Wanasemana kwenye madhabahu wakisimama hapa, msiende pale, sijui nini, hana upako. Upako haujulikani, upako unaletwa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Mnataka kututishia eti kwamba tunaponya. Tunaponya ndio tuna upako. Uponyaji wa kweli unatoka kwa Mungu. Nilihadithiwa hadithi moja sijaisahau. Nilipookoka nikaambiwa kulikuwa na mtu mchungaji mmoja hapa Dar es Salaam. Huyo mchungaji alienda kwa mganga wa kienyeji, alitaka kuanzisha kanisa. Akaambiwa na huyo mganga, kamata inzi, akapewa kale kachupa kadogo. Akaambiwa zijaze zile inzi kwenye kale kachupa. Akazijaza. Alipozijaza akaenda kupewa na irizi. Akaambiwa unajenga wapi? Akasema najenga sehemu fulani. Akaambiwa hii ukaijengee madhabahuni, ukaifukie madhabahuni. Akachukua irizi, akachukua na kile kichupa kilichojaa inzi, akaenda kufukia madhabahuni. Na kuambia kanisa liliporomoka, watu wanasema waliokoka wengi, watu matajiri, wenye magari, watu mbalimbali. Akawa anatambaa, mimi nina upako, ni Mkristo, ni mshirika wa kwenda kuzimu, sio kwa Baba yetu aliye mbinguni. Siku moja alikuwa ameambiwa kila mwezi huo nalipa shilingi milioni 1. Aliyenihadithia ni mchungaji wangu, alikuwa mzuri sana, tumekulia hapo. Akasema ikafika kipindi alienda Mbeya, akasikia tajiri moja amekufa, kumbe wenyewe ndio waliomuua, Kifrimasoni. Akapiga simu, yuko kule Mbeya, akasema msimzike, Bwana ameniambia nakuja kumfufua. Watu wanatetemeka wanapomuona nabii. Kwanza makanisa ya nabii Makanisa yote ya manabii ni makanisa ya wagonjwa. Ukienda wale wote walioko pale ni wagonjwa, wanahitaji uponyaji. Kama kanisa la Motomoto likakaa sawa, likasimama, likawa mtoto wa Mungu, wanarudi wanakuja kula mafundisho hapa. Unashindwa hata kupiga keki hapa ule. Wanaambiwa, haya kula keki, na umepona. Kunywa maji, kwa sababu wewe ni mvivu wa kunywa maji. Kuleta maji, unapewa maji, unakunywa. Nimepona. Biblia inasema, samahani. Baba mchungaji yule akaniambia, yule bwana akakataa kutoa ile milioni 1. Akapitiza miezi mitatu. Yule mganga wa kienyeji akatoka mahali akaja pale akasimama. Akasema namuhitaji mchungaji. Watu wakajua huyu ni mchawi, ni mganga. Wakasema mimi sina tatizo na kanisa jamani, mimi namuhitaji mchungaji. Mchungaji akaitwa kainama. Si unajua walokole wanaanza kuvunja, tunavunja ngome za shetani, tunakemea, tunapiga moto. Akasema jamani, mimi sina shida, mimi na shida na mchungaji, mwiteni. Akakataa kutoka. Wakapiga simu polisi. Polisi zikaja kumtoa yule mzee. Mzee yule akawaambia, mimi sina shida na kanisa, mimi na shida na mchungaji, anipe vitu vyangu. Amekataa kulipa miezi mitatu na mdai milioni 3. La sivyo mimi namsamehe, ila nichukue vitu vyangu nilivyoviweka. Polisi naye wakaosidia akasema, hebu mwacheni. Hebu ingia. Alipokaa wamekaa vifua, yani unafikiri si watu hawajaokoka? Mapolisi nayo wakaingia. Akaingia na kanyundo na kachuma yule baba. Akasema vitu vyangu viko hapa. Akasema mimi polisi nitawalipa hawa watu kutengeneza kanisa lao lirudi salama. Sijamalizia. Wakati yuko Mbeya akatangaza yule mtu asizikwe, akaja kweli akamfufua. Matajiri waliokoka, pesa zinatoka. Yule mzee ndio akaenda pale, akagonga gonga hapo nke ke ke ke, akaingiza mkono akavuta chupa ya inzi imejaa namna hii. Akasema bado ninalo moja. Akagonga tena ikavutwa irizi. Alafu akasimama madhabahuni akawaambia polisi, hichi ndio ambacho nilikuwa nakitaka. Akafunua hivi kizibo kile cha mpira, akafunua hivi, inzi za majini bado zinafanya kazi, zikatoka zikajaa kanisani. Kanisa lilifia hapo hapo siku hiyo hiyo. Lakini alikuwa anatenda miujiza, alikuwa anayafanya anayoyafanya. Huyu naye ni Mkristo. Tunao Wakristo mahali hapa, tunao Wakristo mikoani, tunaye Wakristo hapa Dar es Salaam, lakini Bwana anataka mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, kitabu cha Mathayo. Wakristo na washirika ni watu wabaya. Ukiwauliza wanasema huko tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 3:17. Mathayo 3:17.
Mathayo 3:17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, natazama
natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye. Pigia makofi.
Amen.
Mungu hajamtaja Mkristo, huyu ndio ninayependezwa nayo. Mungu hajamtaja mshirika, huyu ndio ninayependezwa naye. Hapa Mungu anamtambulisha mwana, huyu ndiye ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Baba yako atakumtambulisha. Ukitaka kwenda kuhubiri Injili, baba yako atakutambulisha kule mbele. Ukitaka kwenda safarini, unaenda kwa baba yako, anakupa barua na kutambulisha huko unakokwenda. Baba yako ndiyo anayajua maisha yako. Warumi anasema kwamba wale waongozwao na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Haijasema washirika, haijasema Wakristo. Tunataka wana wa Mungu. Baba anamtambulisha mwana, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayopendezwa naye. Baba yako wa madhabahu hii atakutambulisha. Anajua kuumwa kwako, anajua kuteseka kwako. Walioambiwa na Biblia, mtaniita nami nitaitika, sio Wakristo wala washirika, ni wale ambao wamefanyika kuwa wana. Unashangaa Wakristo na washirika, moto wa haraka haraka unafia hapo hapo. Hujawahi kuona mshirika wa kanisani hapa ana uhuru tu wa kuolewa hata na mpagani. Mshirika wa mahali hapa akiona maisha yamekuwa magumu, mmoja aliolewa na msambaa moja, alikuwa kanisani kwetu kule Mbeya, akatoka tu akaacha imani usiku usiku, mchana wake aliimba pambio, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Eti wa uzima wa milele. Usiku unachukuliwa na mpagani, tena msambawa pale. Ameenda pale, alipoingia akalala. Wakati akitoka kwenda kujisaidia usiku, akakuta kichwa cha jogoo. Yule kijana wa Kisambaa ni mfuga majini, kichwa cha jogoo kimening'inia pale, hirizi zimening'inia pale. Akamuuliza, hizi nazo ni nini? Akakimbia akaenda nyumbani kwao. Mapepo yalimpaga wiki nzima, tulikemea. Nikiwa na mtu mtoto wa Mungu akiwa nayo shida, anajua baba yangu yupo. Akiwa nayo dhiki, anajua baba yangu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nitoe mfano kidogo. Nani baba yake yuko hapa au mama? Baba yako yuko hapa? Mama, hebu njoo. Sikiliza Mungu anavyofanya. Njoo hapa mama. Mungu anavyofanya. Hebu tu ita tu mama.
Mama.
Naona mama ameamka. Huyu ni mama, anajua sauti ya mwanae. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mama, unajua sauti ya mtoto wako. Na mwingine ana baba yake hapa, akiita baba ataitika. Sisi tunaye baba yetu, tunajua sauti yake na yeye anajua sauti yetu. Tukiita baba atakuja haraka. Kwa nini hawaponywi watu? Kwa sababu hawana baba. Huponywi kwa sababu hauna baba. Baba anasema niite nami nitakuitikia. Hakuna baba aliyemnyamazia mtoto wake. Lakini mshirika, Yohana 9:31, asante mama. Yohana 9:31 ni kuelezea habari ya Mkristo na mshirika. Tunao washirika wengi hapa wanapiga pambio vizuri, Wao hawataki maombi. Kule Kigoma, nilikuwa kule Kigoma wakati wa neno, watu wameenda kule majumbani, wanaenda kupika wale. Hawataki neno la Mungu. Wale ni washirika, wale ni Wakristo, lakini mwana atakaa miguuni pa baba yake. Soma Yohana 9 mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema hivi:
Neno la Mungu linasema hivi,
twajua ya kuwa
twajua ya kuwa
Mungu hawasikii wenye dhambi,
Mungu hawasikii wenye dhambi ambao ni washirika na Wakristo.
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Mungu anawasikia watoto wake wanaomcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake
na kuyafanya mapenzi yake.
humsikia huyo.
Wamsikia wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule anayefanya mapenzi ya Baba, huyo ndio mwana wa Mungu. Mungu hawasikii Wakristo, ndio maana wanakimbia kimbia ovyo ovyo. Mungu ni baba yetu, hawasikii. Wanataka mafanikio ya haraka haraka, wanataka magari. Ukiambiwa pokea gari, asante, asante, na mimi umeniona, umeniona hichi. Mungu tutapewa, sio kwamba nakataa utajiri, tutapewa utajiri na Bwana tukikaa na kuyafanya mapenzi yake, tukiwa watoto wake, Mungu atatubariki. Hata mimi naweza kutamka leo upate gari na gari ukapata, lakini ukiwa mwana wa Mungu, haleluya, na kuyafanya mapenzi yake. Kila siku unatamani utabiriwe. Wana wa Mungu wanatamani wafundishwe, wapate chakula cha kushiba, waende mbinguni. Eliya alilala kwenye mretemu kwa sababu Bwana alimuona ni mtoto wake, akamletea mkate na maji, akamwambia kula unywe, maana safari yako bado ndefu. Neno la Mungu ndio litakalotufikisha tuonane na Baba. Na tukiwa kwa Baba, Baba ndio mwenye uponyaji wote. Kansa itaponywa na Baba, ukimwi utaponywa na Baba, magonjwa sugu yuko Baba yetu. Tukipiga magoti hapa na Baba anayetuongoza hapa wa kiroho, ukimwi utaondoka. Tena dakika sekunde unatoweka. Uvimbe sekunde unaondoka. Kila kitu, kwa sababu imeandikwa, kwa Baba hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 1 mstari wa 12, soma hapo. Yohana 1 mstari wa 12.
Yohana 1:12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea
Ndiyo. Bali wote waliompokea Yesu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
haleluya, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale walioaminio jina lake.
Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo. Ukimpokea kwanza unapewa uwezo, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kukataa dhambi, uwezo wa kuwa mtoto. Hautaloga tena, hautawategea wenzako sumu, hautawalisha majirani sumu, hautawalisha wachungaji wetu sumu, hautawafanyia chochote, kwa sababu wewe ni mwana, umepewa uwezo. Kama hujapewa uwezo, unaweza kuyafanya hayo yote. Ukitoka hapa, kwanza message hapo ulipo, message imeingia ya mpagani mmoja anakuambia nakupenda, na wewe ukacheka. Hakuna upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni Mungu alitupenda kwanza. Pigie Bwana makofi. Hakuna upendo.
Mbona wanakuambia tunakupenda, siku mbili tatu kaolewa, sasa hivi unatembea na mtoto mgongoni, umeachika, unaitwa mama. Lakini alikwambia nakupenda. Mume mwema utapewa na Bwana ukikaa mikononi mwa Baba. Mke mwema Bwana humtoa, sio yule wa kubembelezwa nakupenda. Unabembelezwa na neno nakupendwa, limepitwa na wakati. Tumebakiwa na mtu mmoja tu aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu, ndiye aliyetupenda, naye si mwingine ni Yesu Kristo peke yake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mtoto wa Yesu anasema hivi, jina lako Baba nimewapa na wao, na wao wamejua nimetoka kwa Baba. Mtoto wa Eliasafu hapa akitoka hapa utamsikia kwa sauti yake nje, naye atasema nalitoka kwa Baba, nimetambulishwa na Baba, niko hapa naiwakilisha moto moto, naithibitisha moto moto. Haleluya! Nimemwona mchungaji wangu hapa, nimefurahi sana. Hata sauti yake sasa imekuwa ya baba. Sikia, haleluya! Leo katika jina la Yesu, leo ufunguliwe. We. Mtoto wa baba utamuona kwenye DNA. Ndio maana unasema huyu kweli ni wa kwake. Nenda ndio maana wataalamu wanapima kwenye DNA, wanamkuta ni mtoto wa baba. Sasa amezaliwa mtoto wa baba hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunataka watoto, hatutaki washirika, hatutaki Wakristo, maana ni wachawi, watu wabaya, wachafu, wanachafua hata mazingira ya Roho Mtakatifu. Tunafanya jambo la siri hapa, tunalikuta mitaani. Tunamwambia mtu kitu kizuri hapa, tunamtabiria. Unakuta wachawi wanajua wametabiriwa. Na watoto wa baba wanakuwa na asili ya baba. Ni lini mshirika akaja kujenga na familia ya baba? Akitoka hapo utasikia tu kule, wale wako hivi, wako hivi, wamepinda, wamenyoka, wamekuwa hivi, wamekuwa hii. Yeye akija hapa kanisani mshirika utamuona. Tunasema tuombe, anatembea na kakio. Tuombe jamani, kabla hajaenda kuomba anajiangalia kwenye kioo kana kwamba Mungu anaangalia sura. Akiingia hapa, tufuate desturi ya Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia hivi, sikiliza. Anamwambia bali wewe umeyafuata mafundisho yangu. Mtoto wa baba lazima ayafuate mafundisho ya baba yake. Kama tutakula mchicha mwezi mzima, atafuata kula mchicha. Paulo anamwambia na mwenendo wangu unaujua. Mshirika hatajua mwenendo wako, hatajua mwenendo wa mchungaji wa mahali hapa. Atasema kule tulikotoka tunafanyaga hivi. Lakini mtoto wa hapa anasema anayajua makusudi yangu, anajua imani yangu, anajua na uvumilivu wangu.
Eti mama, unaweza ukamtukana mama? Ni kweli kweli, kwa sababu ni mama. Lakini mshirika anaweza akasimama akamtukana huyu mama. Mshirika na Mkristo anaweza kusimama hapa wakamsengenya huyu mama. Lakini mwana atasimama kidete. Ukimsengenya huyu mama pamoja na udhaifu, labda akapitia nao, mtoto wake atasema, mbona mnanitukania mama yangu? Na mwana hawezi kufanya jambo lolote bila kusikia kwa baba. Lakini mshirika akiwepo hapa, akishika madaraka, atapanga kama anavyotaka. Baba anapanga hivi, mshirika anapanga hivi, Mkristo anapanga hivi. Lakini sisi tukiongozwa na mkono wa Baba tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu ananiambia anakuja kuchukua wana sio wa Kristo. Kwa nini Biblia inasema walipo wawili Yesu yuko pamoja nao? Wale watatu ni wana, wengine ni washirika. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ni wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama unadhini, kama bado unawachekea wanaume wa nje, we jijue wewe ni mshirika, wewe ni Mkristo. Mwana atasimama kidete kulitetea kanisa la Boko. Haleluya! Atasimama imara kuwatetea wazazi wao wanaomuongoza. Atasimama kutetea misingi ya Motomoto. Atasimama kutetea maaskofu wao mpaka tufike mbinguni. Mimi jamani, samahanini, mimi nimetoka kanisa lingine, lakini nilipokuja Motomoto nimerudishwa kwenye misingi ambayo nilizaliwa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kule Bitale. Jamani, msimamo wetu wa Motomoto, sijui kama nilisoma nimekosea. Tuna samahani mama, ninyi mnajua misingi yetu. Mtoto wa baba, baba akisema, Biblia inasemaje? Asiyemheshimu baba yake na mama yake afanyaje? Alaaniwe. Watu wanatembea na laana tu. Eti watu wanakaa kwenye kikao. Mimi sikuwepo kwenye kikao, lakini nikaja kukuta washirika walioko kwenye kikao wanaoitwa wachungaji na Wakristo wametoa taarifa zetu kwa maadui. Nami nawauliza, sasa ninyi mnasikiaje? Nani akawaambia? Tunao wachungaji lakini ni Wakristo, hawalitakii kanisa letu liende mbinguni. Na mimi nawaambia, mimi nitaitumikia Motomoto. Sikuletwa na mtu, nilikuja mwenyewe. Haleluya! Mtu mmoja wa Simba anasema, niliipenda Simba mwenyewe, acheni niue. Sikimbii. Nilipangwa kuja huku, mipango bado inaendelea, lakini nimekaa muda mrefu. Wanakuja makanisa wengine, wananialika, wanaponialika kule kwenye semina, tunakutaka Bwana. Nikasema mimi nilienda mwenyewe Motomoto, acheni nikifia huko ili mradi niende mbinguni, kwa sababu wale nimesema moyoni mwangu wamekuwa baba. Moto moto Bwana. Siku moja nilipokuwa kanisa fulani, walikuwa hawasuki. Yaani ukikuta wamesuka unapewa maneno magumu. Lakini niliposuka nikamkuta mke wa askofu amekalia wa mama na wasuka, nikamwambia, askofu umetenda dhambi kubwa sana. Leo Wakristo hapa nashangaa, wengine wanakuja na mawigi kabisa, wanafungiwa harusi, amesimama hivi. Siku moja akaambiwa kanuni ya kanisa letu sio hivyo, litoe. Analitoa, watu wote watoto wa baba watamsikiliza baba. Wakiambiwa twende kulia, wataenda kulia. Twende kushoto, wataenda kushoto. Mguu sawa, wanaweka mguu sawa, ili mradi tutafika kule tunakotakiwa kufika. Hakuna ugonjwa, nataka nikwambie, hakuna ugonjwa utakao dhubutu kukaa kwako mwana wa Mungu. Biblia inasema jaribu litaingia kwa njia moja na litapigwa litatoka kwa njia saba. Kwa mwana wa Mungu halitakaa. Na sasa nataka nitamke leo, haleluya, hakuna ugonjwa utakaokaa kwako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea hilo. Kama ni wasichana wazuri utapewa na Bwana ambao mtamtumikia yeye peke yake. Utapewa wavulana wazuri wa moto moto. Utapata magari kupitia kanisa lenye mafundisho ya moto moto. Nilienda kanisa moja, nilikuwa nimepangwa kwenda kuhudumia hapo. Mwimbaji mmoja akatoka Dar es Salaam, amefika karibu na kanisa hapo. Wote wamekimbia, hakuna kanisa. Mchungaji akasema wameenda bwana kumsikiliza mwimbaji fulani. Makristo ya uongo. Yesu akasema nendeni, tokeni mkawaite, leo hapa kuna karamu, waje kula na kunywa, wapate mafundisho. Mwingine anasema hey, ngoja nikazijaribu zile ng'ombe, ngoja leo nimeoa nikakae na mke wangu. We, Yesu anahitaji wana. Mabinti, Yesu anahitaji wana. Yesu hahitaji wazinzi. Tumekaa ndugu zangu, hizi simu yako ni shahidi kwamba wewe unaenda motoni. Kweli sio kweli? Sasa hivi unatunza message hapo, uliambiwa, hey, yani mzuri, uso wenyewe kama tunda la limao. Simu yako inakuambia huendi mbinguni, lakini mwana wa Mungu anaifuta, anamwambia usirudie tena, nimeokoka. Nampenda Yesu. Nilipookoka nilipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Mimi sio mtoto wa shetani. Haleluya! Hata magonjwa hayawezi kukaa. Biblia inasemaje? Lakini yatapita kwa watoto wa Mungu, hayatawaona. Upofu hautauona, kuvimbwa miguu hautakuona, kansa haitakuona, umaskini hautakuona, kila kitu haikitakiona. Wewe utapokea utajiri tu kutoka kwa Baba yako aliye wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro alikuwa mwana, ndugu zangu. Petro akamwambia Yesu, Yesu akamwambia, na wewe unataka kuniacha? Petro akamwambia, niende wapi? Kwako kuna uzima.
Huyo ndio mtoto anatandikwa kweli kweli. Baba yako ni mwanasheria, baba yako ana amri 10 amepewa na Mungu. Biblia inasema yasikilize mausia ya baba yako. Usiende kwenye huduma kabla hujawa mwana. Ukiwa mwana, ukienda kwenye huduma, huduma yako itakuwa. Wale ambao sio wana, ndio maana wakifika hapa wameacha kumtanguliza Yesu. Nasikia mimi ni nabii, anajitaja mwenyewe. Acha usifiwe na watu, wewe ni nabii. Acha usifiwe na watu, wewe ni mtume. Watu wasio na baba, Biblia inasema hivi, hata tukiwa na wainjilisti 100, hata tukiwa na walimu 10,000, hata tukiwa na mitume milioni 3, lakini baba ni mmoja tu. Hatuna baba wengi. Shauri yako wewe unaye baba wa kambo karibia 6. Leo natolea fungu la 10 kule, Jumapili nyingine unatoa kule, ukikaribishwa tu. Mkristo na mshirika, wewe mkaribishe hapa siku moja wa makanisa mengine, atahamia moja kwa moja. Mwana atadumu, mwana atakaa. Huyo ambaye atahamia siku nyingine akiitwa kwingine anatoka, lakini mwana atadumu. Siku moja mtoto wangu wa kiroho akaniambia, yani baba, yani nimeenda Dar es Salaam, nimetembea kwenye makanisa ambayo sio ya kwetu. Yani baba, mimi ni yani mafundisho yako kila wakihubiri nayakumbuka mafundisho yako. Ninataka kulithibitishia kanisa mafundisho ya baba yangu ni mazuri kuliko ya wengine. Wengine watataja magari, wengine watataja makanisa mazuri. Sisi wa Motomoto tutamtaja Bwana kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tumezaliwa chini ya Mathayo. Lazima uwe na historia. Isiwe historia tu unatungia nyimbo. Na kuwa na historia ambayo inanibadilisha. Huyu alianzisha huduma hii alifikiria ni ikubadilishe basi. Usiwe Mkristo, usiwe mshirika tu unakuja hana tu yani akiwa hapa Mkristo na mshirika anabubujika kweli, lakini atoke pale ni mama Kimbo wa kutosha, tena mara tatu. Ukimwambia kitu anakupasha tena, unasemaje? Wambea Wakristo wana hali zote za dunia. Washirika ni wambea. Wakija kanisani neno likianza kusomwa unamsikia amelala. Kuna siku moja kule Singida nilikuwa nafanya semina, mshirika yani kwenye madhabahu alikuwa anaimba, yani anafurahisha, akisimama watu ameenda kukaa kwenye fomu, amekaa namna hii, ameanza. Mwisho wake akajamba katikati ya kanisa lenye watu 70, akashituka. Aliposhituka watu wakamkamatia, wakasema akitoka huyu hatarudi tena. Wakamkamata, kaa kimya, tulia bwana, tulia, mpaka tukamaliza ibada. Haleluya! Hawa ni Wakristo, hawataki neno, wanataka michezo, wanataka wafurahi tu. Lakini sisi wana wa Mungu, kwanza tuwe na afya, tunataka chakula ambacho ni neno la Mungu. Tunakuwa wajinga ili tulijue zaidi. Pigie Bwana makofi. Simama juu. Simama juu.
Nataka ujiulize, wewe ni mwana wa Mungu? Wewe ni mshirika? Mwana wa Mungu ni yule anayefuata mafundisho ya baba yake, ni yule anayejua imani ya baba yake, ni yule anayejua kusudi la baba yake, na yule anayevumilia, anayemvumilia baba yake. Tuimbie pambio ya kuabudu. Tuende kumwomba, mwambie Bwana, kwa nini magonjwa yanakaa? Kwa nini umaskini unakaa kwangu? Kwa nini hali zote zinakaa kwangu? Mwambie zitoke. Mimi ni mwana wako. Kama huyu mama alivyomuita mama hapa, mama akaitika. Na wewe sauti yako anaijua baba yako. Nataka umwambie leo. Nilipokuwa Muislamu, nilipoitwa nikapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, nilipewa uweza, nikaweza kuwa mtoto wa Mungu, nikabadilika. Nilikuwa nachukia Wakristo, ningepewa bomu ningekuja kujilipua hapa ili nikapate wanawake 70 ambao ni bikra, alafu wengine ambao waume zao wataenda motoni nitawapewa mimi. Ndivyo tulivyojengwa. Lakini nikajua kumbe huko mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Nataka kuwa mwana wa Mungu. Nataka nikakae na baba yangu. Nataka niishi na baba yangu vizuri ili nifike mbinguni. Karibu. Fumba macho yako.
Nataka kuwa kama Yesu